Akizungumza mara baada ya kutembelea kitalu cha uzalishaji wa michikichi pamoja na baadhi ya mashamba ya michikichi, mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi wilaya ya Kaliua Godian Gwiago amesema katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha halmashauri itashirikiana na kikundi hicho ili kuzalisha miche ya kutosha, ambapo halmashauri imekisia kuzalisha miche 500,000.
Kwenye bajeti ya 25/26 tutazalisha miche 500,000. Tutafanya kila tunaloweza kwenye hiyo bajeti ya kuzalisha miche na kikundi tushirikiane nacho, tutapeana maelekezo, mkataba mdogo, lakini tutaleta sehemu ya miche izalishwe na kikundi hiki, ingawa sisi tutaigawa bure kwa wakulima wengine, lakini yale maelekezo tutakaa na kikundi, watakuwa na sehemu ambayo itawasaidia kutanuka haraka. Nafikiri haya mmeongea kitalu nyumba, viriba, malengo miche 30,000 kwa mwaka. Mimi naamini sasa baada ya kuwaingiza kwenye ile bajeti yetu tulionayo ya kuzalisha miche 500,000, nafikiri tusingeizalisha bila vitendea kazi, tusingeizalisha bila viriba, na hayo maswali yenu madogo madogo yanaenda kuishia wapi? Kwenye ushirikiano kwenye bajeti yetu.
Awali akisoma risala, katibu wa kikundi cha Asili Yetu William Sefania amesema kikundi kilianza Juni 2022 na kusajiliwa na halmashauri ya wilaya. Amesema pamoja na changamoto, ameeleza mafanikio kuwa kila mwanakikundi amefanikiwa kupanda miche 100 ya michikichi sawa na hekari 2. Bushiri Mayolelo ni mwenyekiti wa kikundi cha Asili Yetu.
Waziri wetu wa kilimo alikuja katika mkoa wetu wa Tabora, alikuja akatupa dira ya zao hili ambayo leo tunalizungumzia, dira ya zao la michikichi, na akaacha maagizo kwamba mkoa wa Tabora utenge maeneo kwa ajili ya block farm. Kwa hiyo napenda tu kama kukumbusha ile hotuba ya Mheshimiwa Waziri Bashe tuizingatie wenye mamlaka, ili haya mazao leo tunakwenda kuyaotesha au kuyazalisha tuwe na sehemu ya kuweza kuyaweka.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Ugunga Sadiki Kala amesema ni vyema pia idara ya maendeleo ya jamii ikakipa mkopo kikundi hicho, kwani kina uwezo wa kuzalisha miche ya kutosha na kwamba zao la michikichi litakuwa mbadala wa zao la tumbaku.
Hili mimi nimekuwa nao kikundi tumekiunda pamoja cha Limbula Kuzoa, na pia na kuna kikundi kingine kiko Limbula Siasa, wote ni waoteshaji wa michikichi ambao ni zao mbadala badala ya tumbaku, na halmashauri yetu ilishasema kuwa sasa tutakuwa na zao mbadala ya tumbaku, na hao wakulima wakizalisha kwa wingi ile mchikichi kwa kusapotiwa na halmashauri. Niombe halmashauri yetu vikundi hivi visapotiwe ili viweze kuzalisha michikichi hii, na pia baada ya hapo tukipewa mkopo na tumeomba idara ya maendeleo ya jamii nayo ije iangalie kuunga juhudi za kikundi hivi ya kata ya Ugunga.